Akizungumza katika zoezi hilo, afisa majenzi wa wilaya ya Kati Bwana Ali Abasi Vuai amesema uamuzi huo umechukuliwa baada ya mjenzi huyo kuvunja sheria na kutokuwa na kibali. Amesema ujenzi huo unaweza kuhatarisha maisha ya watu wanaotumia barabara hizo kutokana na kujengwa bila kuwa na vigezo vinavyokubalika kitaalamu.
Kwa kweli waliofanya tukio hili tuliwafuatilia, ila majina yao hatukuyapata kiufasaha zaidi, lakini sisi kama sisi ni halmashauri wilaya ya Kati tutafuatilia mpaka dakika za mwisho ili tujue ni nani waliowaruhusu kwanza kuingia katika wilaya yetu ya Kati bila ruhusa yoyote au idhini yoyote, na nani waliowapa fursa kufanya mambo kama haya tunaona katika mbele yetu. Sio hili tu moja tunaliona hapa, yapo matatu hapa kwa manne pamoja na msingi ule pale tunaona pamoja na matofali yale pale.
Mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Kati ndugu Othmani Nzori amesema ujenzi huo wamegundua kuwa unafanywa na mwekezaji mmoja wa hoteli ya Down Inn iliyopo Paje, na walipomuita ili kumhoji alishindwa kuitikia wito, ndipo halmashauri ikachukua uamuzi huo.
Taarifa zilizokuwepo ni jambo hilo lilifanyika jana, kwamba kiongozi wangu wa mkurugenzi wa halmashauri alijaribu kuwasiliana na mkurugenzi wa kusini kwa ajili ya kuona hili jambo linaendaje, lakini kutoka kwake hakukuwa na taarifa yoyote juu ya ujenzi, kwa maana anasema kwamba huyo mtu ambaye anajenga wamekubaliana jurisdiction ya kusini tu ndo wafanye hizi slogan ambao wanaziweka, lakini kwa kati hatuna hiyo taarifa, kwa maana kwamba mkurugenzi aliwasiliana na mkurugenzi mwenziwe, lakini taarifa za ujenzi huu hazikuwepo, kwa maana akajenga eneo ambalo sio la kwake.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati ndugu Mohamed Salum Mohamed amesema halmashauri inafanya kazi zake kwa kufuata utaratibu na sheria, hivyo haitamfumbia macho mtu yeyote atakayekwenda kinyume na taratibu hizo, na amepiga marufuku kwa wawekezaji na watu mbalimbali kuacha tabia ya kujenga kiholela.
Wito wangu mimi kwa wawekezaji pamoja na raia wote kwa ujumla ni kuelewa kwamba jamani, serikali ina taratibu zake, ina sheria, ina miongozo. Kila kilichopo katika nchi hii kina taratibu zake. Ni vyema tukauliza taratibu zake. Tunasema kutojua sheria sio utetezi kwamba wewe usamehewe. Kwa hivyo tutakavyokuwa, atakayeingia katika mazingira ya kuvunja sheria itabidi hatua zichukuliwe tu, maana kama kaweza kweli mwekezaji kwenda kuomba ruhusa kwa mkurugenzi halmashauri kusini akapewa, kilimshinda nini kuendeleza jambo bila ruhusa? Ni dharau kiukweli.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed wa ZBC.